Ubunge unahitaji gani? Entrepreneur, mjasiriamali wa vitumbua aliye na focus, ana better future kuliko mbunge mwenye mshahara ambao uko permanent na ubadiliki. Huu ni utumishi. Kazi ya ubunge ni utumishi. Tulikuwa tunalipwa less milioni 9. Maana yake kwa mwaka ni milioni 108, dola 40,000. Kabisa kabisa ni mtu serious, wewe ni investor, ni mfanyabiashara, unawaza biashara. Unaweza kusema dola 40,000 ni hela kwa mwaka. Hata iko below, yani mtu anayepokea dola 40,000 katika nchi zilizoendelea ni maskini. Wala yuko kwenye middle class income. Alafu hapa katikati tulipokimbia hatukuwahi kukutana, tumekuja kukutana juzi. Tulipokutana juzi kila mtu amekuwa na mambo yake na maisha yake. Lakini ukifikiri kwamba kazi hii tunaifanya kwa sababu ya hela, mimi sifanyi kazi hii kwa sababu ina hela. Ubunge is too cheap kama naangalia pesa. It's a peanut. Peanut kabisa. Peanut. Kuna watu tulikuwa tunafanya nao biashara. Tunafanya nao biashara, tukawaacha tukaingia kwenye siasa, kwenye harakati sisi. Leo ndio watu tunakwenda kuomba michango ya kuendesha harakati. Wamefanya vizuri katika maisha ya biashara. Wameenda mbali. Kuna watu tuliwapa mitaji. Mimi na miaka 28 na miliki ice mbili na min supermarket na Volkswagen na kwangu. Mimi hii kazi ni utumishi. Nataka mwenyekiti ajue kazi ni utumishi. Na kama wanachadema mnaitafuta hii kazi kama ajira na mnaona hii kazi ni kazi ya mafanikio sana, wanachadema, na kuhakikisheni kwamba tuna poverty mentality. Mshahara wa ubunge sio mshahara wa mafanikio. Mafanikio yako katika biashara na ujasiriamali. Kama unatafuta pesa, ubunge sio kazi yenye pesa, labda kama unataka kwenda kuiba. Pesa ziko kwenye biashara, kwa wajasiriamali. Kwa mimi nimwambie mwenyekiti kwamba tumerudi miaka miwili iliyopita. Kwa hata hatukukaa sana, kwa sababu baada ya uchaguzi mkuu tu, baada ya kampeni tu, baada ya wiki moja mimi nikakimbia nchi wiki mbili. Yeye akakimbia, Wenje akakimbia. Kwa actually hatujawahi tena kuja kubondi. Tumekuja ndo tukaanza kuinua chama. Hatukuja kubondi. Hatujawahi kubondi tena. Kwa hicho alichokuwa nakisema Azam so really sio kweli, sio sahihi. Sio sahihi kabisa. Sio sahihi. Na mimi niseme tu mheshimiwa mwenyekiti, nimwambie hili kwamba sisi ni teamwork. Sisi ni teamwork. Maandamano makubwa ya chama hichi nchi hii yalianzia Arusha. I organized that. We are teamwork. Aliye na nyundo ampe mwenzake jembe, aliye na jembe ampe mwenzake koleo. Na ukiishi katika spirit ya teamwork, hutabeba utukufu. Hutabeba glorification. Hatufanyi siasa, mimi sifanyi kazi hii ili nitukuzwe. No, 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 no. Ndio maana nasema hivi, siwezi kuja kusema hapa nimepitia mateso kwa ajili yenu, nimekwenda jela kwa ajili yenu. Jibu ni rahisi, umechagua, kaa kwako. Jibu ni rahisi, umechagua, kaa kwako. Mimi nikifanya kazi ya utumishi hii ya uinjilisti ya kutupigania watu, sitakiwi kuona mateso kama thawabu ambayo nyie mnatakiwa mnilipe. Natakiwa nione mateso kama thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba nafanya kazi ya maana, hata kama nyie hamuelewi, hata kama nyie hamtambui, lakini kazi hiyo inanipa. Na mimi ni Mkristo, neno la Mungu linasema nilikuwa mtoto na sasa ni mzee, sijaona mtoto wa mwenye haki akiomba nini. Kwa kuna watu wengine tunafanya kazi hii kwa sababu mtoto wetu asije kuomba chakula. Kwa hii kazi hatuifanyi. Yani hivi kweli nilisema unavizia, unakaa miaka mitano unagombana na serikali, unagombana na IGP, unagombana na DCI, rafiki zako wanatekwa na uawa.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51#.
Au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.